Utakuja unapata kwamba kijana mdogo asubuhi ameshabeba bahasha yake ya muguka yuko nayo mkononi. Itakuwaje kwamba generation ama kizazi hiki ambacho tulikuwa tunataka kuweze kuifanyia nini, kukitegemea katika siku za usoni kinaharibika ili hali tunatazama?
Sasa hii mswada ya hii mambo ya miraa na muguka wa Embu, mimi naomba wakuja wakae na gavana. Kitu cha kwanza wakubaliane, kama ni kufanya biashara wafanye biashara. Umejua kuna wale ambao wana uwezo wa kununua miraa, si ni kweli? Na kuna wale ambao hawana uwezo ya kununua hiyo miraa. Unaona? Sasa mimi nilikuwa naomba bwana gavana wa Mombasa akaa na watu chini ili wajadili vile watapanga, na kila mtu kama anaweza kununua kukula muguka awaachilie. Umeelewa? Wasiwafungie kwa sababu hizo ni plants zote zimepandwa katika mashamba. Umeelewa? Kwa hivyo mimi naomba bwana gavana wetu akae na hawa ndugu zetu walipange na tujadili ili wafanye biashara pamoja.
Kuna swala ambalo nataka nizungumzie, na swala hili la muguka katika Mombasa County. Ni kweli tena ni dhahiri ya kwamba sio kwamba ni serikali ya Swamad peke yake ama ni county government ndio imekuja na hiyo hoja, bali tumeona kama viongozi pia wa Mombasa County wamekuja kaongea kwa kauli moja. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba kuna athari ambazo wameshaziona kama Wakenya ama sisi kama wakazi wa Mombasa pia tunaziona. Na mojawapo tutakuja kuelezana ya kwamba utakuja unapata kwamba kijana mdogo asubuhi ameshabeba bahasha yake ya muguka yuko nayo mkononi, wakati ambapo pesa kama hii ilikuwa inahitajika kwenda kufanya mambo fulani. Maanake asubuhi tunajua ya kwamba mtu anatakana tafute kiamsha kinywa, kama pengine chai yake ama ni kama ni kahawa yake ama rangi yake ingine, unaona. Lakini sasa itakuwaje kwamba generation ama kizazi hiki ambacho tulikuwa tunataka kuweze kuifanyia nini, kukitegemea katika siku za usoni kinaharibika ili hali tunatazama. Kwa hivyo mimi nimeona ya kwamba serikali ya county ikiongozwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, nimeona ya kwamba amekuja kuzingatia maslahi ya vijana, kwa sababu wameona kwamba vijana wanaangamia hapa, na kwa hivyo yeye kama kiongozi amesimama kidete, na kwa sababu pia kwamba hayuko peke yake, viongozi wenzake ndani ya Mombasa County pia wamekuja kumuunga mkono, kwa sababu hili ni swala ambalo lazima sisi tuweze kulizungumzia, kwa sababu kama ni pombe, kuna vile ambavyo serikali imeweka nini, imeweka maagizo. Hata ukiangalia katika pombe imeandikwa kwamba isiweze kutumiwa na wale ambao walio chini ya miaka 18. Lakini muguka na miraa, muguka utapata kwamba vijana ambao hawajatimia hata miaka 18 wanatumia muguka. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo inaweza kuwaathiri. Kwa hivyo nimesema ya kwamba serikali ya kaunti tunaisupport kwa sababu ya hiyo, kwa sababu mimi kama mzalendo wa nchi ya Kenya ambao nilipata fursa kwenda shuleni, singependelea kuona ya kwamba vijana wadogo wananyimwa nafasi ya kwenda shuleni ili kuweza kuja kujisimamia katika maisha yao katika siku za usoni. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hata kama wafanye biashara wa muguka wamekuja Mombasa, wakuje wakijua ya kwamba bidhaa yao pia ziko na hatari, na hiyo athari ndio kaunti ya Mombasa inashughulikia ili kuangalia kwamba kizazi kijacho cha vijana kimeweza kufanya nini, kimeweza kuelewa, kimeweza kuwekwa katika nini, katika njia ambayo inayofaa ili kwamba wasiweze kuangamia kama tunatazama kama wazazi.
Kwa majina naitwa JF Kennedy. Mimi ni mbunge katika bunge la wenye nchi. Tunajiita bunge la wenye nchi sababu gani? Tukiangalia article ya kwanza katika katiba letu, power zote imeletwa kwa wananchi, lakini hizo power sisi hatutumii.
Baada ya kuchagua hawa viongozi wetu, wanatunyima nafasi ya kutumia sheria zetu. Ndio maana saa yote tuna magongano kati ya serikali na wananchi. Nikiacha hiyo kando kidogo, nataka kuongea kuhusu mambo ya miraa. Ni jambo la kusikitika sana. Kwa sababu gani? Miraa ni mmea kutoka Kenya, tena ni kitu ya kukuza uchumi Kenya, lakini viongozi hawana utaratibu wa hiyo mimea yao. Ni kitu ambayo inaweza kukuza uchumi iwe vizuri, lakini inauzwa kiolela, inauzwa ovyo ovyo. Hata pesa zake kwanza saa hii haisaidii serikali. Tukiangalia gazeti leo tunaona hazla bwenyenye, inamaanisha kuna watu wachache Kenya ambao wakisauza hizi vitu inalalia mikononi mwao peke yao. Naomba serikali kuu pamoja na ya kaunti, kabla gavana wa Meru ama wa nini wa Embu Kawira Mwangaza, mheshimiwa, na kuomba kabla ulikuwa hujateremka hapa Coast, miraa haiuzi Coast peke yake, hata Northeastern, hata kila mahali kuna watoto everywhere, si pwani peke yake. Ungekuwa ungeita serikali kuu ukae nao chini, ni utaratibu gani mnaweza weka kuhusu hii mimea? Baada ya hapo ndio unaweza tembelea kila kaunti uongee na magavana, kwa sababu wewe ndio unasaliza hiyo kitu, hiyo mimea inatoka kwako nyumbani. Mimi sioni haja ya kwamba uteremke ongee na gavana Abdulswamad leo. Haujaongea na serikali kuu akupatie ama uwape utaratibu ambao unaweza tumia. Hatuwezi ona kama ni nzuri iwe banned totally, kwa sababu uchumi itarudi chini kwa wale wenzetu. But tumia utaratibu ya kwamba hata wewe pia ukiangalia, kwa sababu wewe saa hii Kawira Mwangaza, wewe ni mama wa mtu. Si ni mama wa mtu yule? Wewe ni mama wa mtu. Hebu fikiria kama mtoto wako pengine ndiye alikuwa saa hii amekuwa affected na muguka, ungekuwa umesemaje? But all in all, Mungu ameweza kusaidia, pengine watoto wako wamesoma, kila mmoja na kazi yake, hawezi husika na miraa. Umefanya vizuri kuja Mombasa leo. Nataka usifike kwa Abdulswamad peke yake. Toka kwa Abdulswamad leo, panda Likoni, kitongoji duni, uangalie vile miraa inachafua watoto wetu, ndio upate jawabu. Ukifika kwa Abdulswamad, Abdulswamad hatumii muguka na wandani wake. Hebu tembelea kila mahali ambao inasemekana Mombasa inachafuliwa watoto wetu. Na tuko radhi kama uko Mombasa leo, tumekuita kwa bunge la Likoni, tuwe uje hapa tukuelekeze mahali uone na macho leo vile miraa inachafua watu na muguka. Na kuomba leo kama uko hapa Mombasa, kama unanisikia, usiteremke hapa ufike kwa Abdulswamad peke yake. Ukifika kwa hiyo ofisi haitakusaidia. Njoo utuone, tukuelekeze, tukuoneshe. Hata wale ambao wasaathirika uangalie vile mtawafanyia. Jambo la pili, kama hii muguka bado itaendelea kuuzwa kila eneo la Kenya, fanyeni hivi, pandisheni bei ya muguka iwe juu zaidi, ifikie wale ambao wana hisia ya kununua, si watoto. Bei ya muguka ambayo inauzwa kiolela, ndio maana watoto wananunua, na baada ya kununua wanafanya mambo zao ambao si jambo la mzuri. Ya tatu, inafanya watoto wetu wanaenda kuibia watu saa hii hali apate pesa ya muguka jioni. Hiyo ndio hatari zaidi katika hapa Likoni yetu. Hiyo ndio kitu ambayo saa hii tuko hatarini, maisha yetu tuko hatarini kwa sababu ya hawa vijana. Hata maaskari pia wamekataa kuwa control hawa vijana. Wamezidi zaidi kila kukicha, mchana na usiku. Mimi ningependelea kama hautamweka, hata nyinyi hamtamweka harakati ya kuchunguza hii mambo ya miraa na kuweka vizuri, iwe banned. Iwe banned kabisa, na saa ile ambayo itakuwa banned, wewe hata saa zingine siasa zako itaharibika kwa sababu ile ndio uchumi wa wale. Hebu fuatilia hii jambo iwe nzuri tena iwe rahisi kwako. Mimi nimemaliza na mambo ya miraa. Kama wa serikali wa Kenya wanajua miraa inawaletea ushuru Kenya, Wakae chini, wajipange, wawe ni mikakati mizuri, ndio itasaidia. Hiyo nimemaliza.